Somo letu la leo ni siri ya kesho yangu. Unajua dunia tunamoishi tumeletwa na yeye aletaye watu, na anayeleta watu huwa ni Bwana siku zote. Anawaleta akiwa ameseti namna ambavyo inabidi wafanikiwe. Kwa kila mtu unayemwona uliyekaa naye na ambaye hujakaa naye leo, kuna jambo ambalo kesho litamtokea, zuri au baya, kulingana na jinsi ambavyo Mungu amemweka kwenye uso wa nchi. Na ndio maana sasa unapokuwa una relate na watu, usisahau jambo moja tu kwamba maisha ya watu hubadilika, na usisahau pia kwamba hata kuna baadhi ya mambo ambayo yeye pia hajui kama ni ya kwake, na hajui kama baadaye atakuja kuwa hivyo, na hajui pia kama hayo ndo Mungu aliyomwekea ili ampate siku za baadaye. Na wafahamu watu ambao wameshakoma kwenda kanisani, ameamua tu abaki sebuleni kwake na wala afungui TV kuangalia kitu cha mtu. Anasema mimi kwangu Jumapili ni sawa na Jumatatu tu, sitaenda kanisa lolote, sitaenda msikiti wowote. Ukiamua vile, sio kwamba ndo umemkomoa Mungu au wanadamu au wachungaji au mashehe au maimamu au mapadri au makatekista au maaskofu. Hujamkomoa yoyote. Kimsingi unaidonoa donoa kesho yako ili iwe na matobo zaidi. Ila mtu ambaye anamjua Mungu angalau kidogo, anapoona leo haijafanikiwa, anasema kesho inaweza kuwa njema kwangu. Na anapoona leo hajajibiwa, hawezi kusema sijajibiwa. Anasema inawezekana nimejibiwa kitu ambacho sijakifahamu mimi. Kwa sababu kuna baadhi ya mambo Mungu anakujibu wewe pia hujamwomba. Na kuna baadhi ya vitu Mungu anashughulika na maisha yako vina akili kubwa kuliko akili yako kuweza kuvitatua, kuweza kushughulika navyo, kuweza kuvibeba. Na unaposema Mungu hajanijibu, inawezekana amejibu kikubwa kuliko akili yako kukibeba, ndio maana akijaingia ndani ya akili yako. Lakini vyovyote vile kesho yako ni kubwa. Kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 26. Maana ndugu zangu, angalieni mwito wenu, ya kwamba si wengi wenye hekima ya mwilini, si wengi wenye nguvu, si wengi wenye cheo walioitwa. Na maana ndugu zangu, angalieni mwito wenu. Anasema kila mmoja aangalie wito wake kwa Bwana, kwamba si wengi wenye hekima ya mwilini. Sio kila mtu ana hekima. Maana yake kwamba sio kila swali lina majibu kwa kila mtu. Sio kila mtu ukimwendea kumuuliza atakujibu sawa sawa na mwingine. Kuna mtu ameitwa ana hekima tu, yani ana hekima tu, huyo ameitwa kiivo, kuonesha kwamba sio wote wana hekima. Alafu anasema hivi, si wengi wenye nguvu. Ni kweli kuna mtu ana nguvu za kuomba kuliko mwingine. Unashare na mtu unasikia tu anakuambia masaa yangu 8 leo sijayaomba. Ina maana jana aliyaomba. Wakati wewe unahangaika na dakika 5 zinakushinda. Ukienda tu umeenda kuangalia saa, umepiga 2 tu. Unaenda tena tu unashangaa umedonoa 1.2. Ila mwenzako tu anasikia unyonge kwa sababu ameishia masaa 7, anadaiwa 1. Ana nguvu za kuomba. Usinyong'onyee kwa sababu mwenzako ana nguvu za kuomba. Inawezekana ana nguvu za kushauri, inawezekana yeye ana nguvu za kutoa, inawezekana ana nguvu za kujitolea, inawezekana ana nguvu yeye za kupenda. Kila mtu kuna jinsi alivyoitwa kwenye wito wake, na kesho ndo inaamua mambo ya mtu. Hata share nayo anasema jamani, sijamtolea Mungu kama mwezi uliopita, niliweka mamilioni ya kutosha mwezi huu, nimeishia milioni 2 tu. We hata sadaka ya leo huna. Usinyong'onyee kwa sababu ya hicho. Yeye ameitwa staili tofauti na wewe umeitwa staili ya tofauti. Kuna mwingine hata umpige fimbo hawezi kuamka usiku kuomba, hawezi, hata ufanyeje hawezi. Ila utamwona anafanikiwa, ila ana nguvu za kuwapa watu hela wanaoomba, ili kusudi wanapoomba wamtaje na yeye. Kila mtu ashughulike na kila ambacho anadhani kinaweza kumnyanyua kwenye maisha yake. Ndio maana sio wote tunaoimba, ndio maana sio wote tunaoabudu, ndio maana sio wote tunaoongoza sifa. Anayepiga kinanda apige kinanda, ila anayeitikia na yeye aitikie, ili kwa pamoja tujenge mwili wa Kristo, asema Bwana. Anasema si wengi wenye cheo walioitwa. Maana kwamba utakapokusanya rundo la wenye cheo, usiseme wote kwa vyeo vyao wameitwa. Hapana, kuna mwingine cheo kuna namna alivyokipata ila anacho, ila kuna mwingine kwa cheo kile ameitwa kwacho. Daktari anaweza akafanya biashara akapata fedha kuliko ambayo analipwa kwenda theater, angaike na damu na madudu, angaike na mauvimbe na mausaa na uchafu chafu mwingi sana unaowatoka wanadamu. Na wakati mwingine akishamtibu mtu tu anamlipa, anaondoka, hata asante hamna. Sio ishu ya fedha, uwepo wito ndani yake, yani wa kumfanya kwamba ingawa nalipwa kidogo, ila wacha nimshughulikie mtu huyu, nimsaidie aendelee na maisha yake. Ina maana unaweza kukuta tu wote ni madaktari, ila mle ndani kuna dokta kwa kuitwa.
Ila kuna dokta kwa sababu hana kingine cha kufanya, ameishia tu kuwa vile. Haleluya. Ndio maana tu utamshangaa mtu ni mwalimu na anaipenda kazi yake. Huyu ameitwa kwa hiyo. Ila kuna mwingine tu akiingia amebana fimbo mia hapa. Yaani yeye na mwanafunzi wakionana tu hivi, kila mmoja atafute pa kwenda. Mwalimu wa hisabati kafika, ana fimbo na za jana zimeraruka, zimechanika chanika, akitokea tu hivi, ha! Na anapiga ile ya kwamba basi atoe na roho. Anapiga kichwa, masikio, kila kitu. Unajiuliza ilikuwaje ukawa mwalimu kama huwezi kurelate vizuri na wanafunzi? Huyu ni mwalimu sio kwa kuitwa, ni mwalimu kwa ajira. Ila inawezekana ameitwa kwenye kitu kingine, ukimweka hapa anatulia kabisa. Kila mmoja ashughulike na wito wake na vile alivyoitwa. Anasema si wengi wenye cheo walioitwa, bali Mungu aliyachagua mambo mapumbavu ya dunia awaaibishe kwenye hekima. Mungu amechagua nini? The foolishness of this world. Yaani Mungu amechagua mapumbavu ya dunia. Ila ameyachagua nani? Mapumbavu ya wapi? Ya mbinguni. Uwe makini sana na haya mapumbavu ni ya wapi? Amaanishi kwamba ni mamtu, anamaanisha vitu ambavyo ni kama upumbavu upumbavu, ni kama havibebi akili. Kwa faida ya asiyesoma sana Biblia, some mstari wa 25 afu turudi hapo.
Kwa sababu upumbavu wa Mungu una hekima zaidi ya wanadamu,
Anasema upumbavu wa Mungu una hekima zaidi ya wanadamu.
na udhaifu wa Mungu una nguvu zaidi ya wanadamu.
Udhaifu wa Mungu. Kwa nini anasisitiza sana niaminini mimi, usimwelewe Mungu? Kwa sababu akili ya kumwelewa hauna. Mungu hatumii upumbavu kuendesha, anatumia akili. Maana ni kwamba anakooperate yeye ni mbali sana kuliko akili ambayo mwanadamu anayo kuweza kuelewa. Kinachoweza kukusaidia uende sawasawa na Bwana ni imani peke yake. Kwa imani Ibrahim alipoitwa akaitika, akatoka, akaenda asijua aendako. Kwa imani, sio kwa kuelewa. Ingemhitaji Ibrahim awe na akili ya Mungu ili aweze kuelewa tu kwamba nchi hii unayoiendea nitakupa wewe pamoja na uzao wako. Kwa imani alipoitwa akaitika, alafu akatoka aende. Tukianza kuelezana tu kwamba je, ukipiga filimbi ukapiga baragumu vina uhusiano gani na ukuta kuanguka? Havina uhusiano wowote, ila kwa imani ilitendeka, sio kwa akili. Wangeitwa mainjinia ili kusudi waanalyze maelekezo ambayo Yoshua amepewa, wangemwambia Yoshua huna akili. Je, hana akili? Akili anazo, ila sasa akili ya Mungu huwa iko mbali sana na hekima za wanadamu. Kuna baadhi ya watu huhitaji hata kuwakosoa kwa sababu huna akili hiyo. Kuna mtu sasa hivi anamwataki mchungaji fulani kwa jinsi anavyofanya, lakini asijue inawezekana ni akili ya Mungu ambayo inazidi ya uwezo wa wanadamu kubeba. Amepewa hivyo. Na nikamwambia hivi, kama Mungu anamwona basi tumwachie Mungu, kwa sababu Mungu anaruhusuje umati wa watu mwendee mtu yule na anajua ni pabaya? Bila shaka tuiachie akili ya Mungu ambayo hata upumbavu wake unazidi hekima zetu sisi. Na kila anayelijua hilo huwa anaangalia mambo yake mwenyewe na kushughulika na vitu vinavyomhusu yeye, anaachana na watu wengine. Kama ukiwakosoa watu kwa sababu tu unawakuta asubuhi hapo wanaomba waendi kazini, utakosea, kwa sababu tuna Hana binti Fanueli, yeye tangu afiwe na mume wake ameamua kuhamia kanisani, ila yeye ndo chanzo cha Yesu kuja. Ambao unasema tu sasa huyo mama naye vipi tu, mara umeona madhabahuni sio anafagia, mara umeona wapi, hanaga shughuli nyingine ya kufanya. Huyo ndo anafanya sasa hapo, ili kusudi aweze kutulia. Ulisikie neno siku ya Jumapili.
Kwa sababu upumbavu wa Mungu una hekima zaidi ya wanadamu,
Upumbavu wa Mungu una hekima zaidi ya hekima ya wanadamu.
na udhaifu wa Mungu una nguvu zaidi ya wanadamu.
Maana yake kwamba tukija kwenye strength sasa, kwenye manguvu, Mungu ana nguvu vile vile, positive infinity. Anakuja mpaka labda hana nguvu, anakuja kama hana nguvu, ila mpaka akifika kwenye udhaifu wake, bado udhaifu wake ni the most powerful kuliko mwanadamu yeyote anaweza kuishi hapa. Wafilisti walikuwa fooled kumwona Samsoni yuko kwenye pango wakadhani hana nguvu. Si yuko kwenye pango amejificha, inashawishi kumkamata. Kwa sababu gani? Mpaka ametafuta pango kaishiwa nguvu. Mpaka anawaambia jamani, nifungeni ila msinitese, bado inaonekana ni kama dhaifu. Lakini huyu dhaifu kuna mtu powerful aliyemweka, ambaye amemuita akiwa bado hajaingia kwenye tumbo la mke wa Manoa, na akamwambia utazaa dude moja ambalo lenyewe na Wafilisti ni moja mbili, ni kupiga tu. Na mimi nashangaa heti siku moja Samsoni Akampenda mwanamke wa Kifilisti, wazazi wake wakamzuia huku asijue. Yaani Mungu anamsukuma afanye jambo, kumbe anatafuta kisa na Wafilisti awape mahali, alafu asimpe mke, aanzie pale kuchoma mashamba ya ngano na apige watu. Kwa sababu wito wa Samsoni ni kuua tu, ni kupiga tu. Asipopiga hajatimiza wito wake. Na kuna mwingine wito wako ni wa namna hiyo tu, kupiga wachawi, kufyeka waganga, fyeka washirikina, choma waganga, choma mizimu, choma mapepo, ponya watu, ng'oa kazi za giza, piga kwenye wito wako. Anasema ndugu zangu, kila mmoja uangalie mwito aliyoitwa. Sasa Wafilisti wanamuona kabisa anakukamata. Sasa ukamkamata, ukampiga na makofi. Na walipomkamata kufunga, Bwana anafungika. Kama ni mitama pale walipiga ya kutosha. Piga nyanyuka, asema yako wapi? Wakampeleka kwa adui zake. Ikawa sherehe kubwa, tumempata. Wamekodi drums afu wanapiga drums. Wamekodi saxophone wanapiga saxophone. Wamepiga vinanda viko pale. Mungu akahisi ni ibada. Kwa sababu Mungu ukimsifu ana kawaida ya kuja hapo, kwa sababu Mungu anatafuta pa kukaa, anaketi juu ya sifa. Sifa ikipigwa vizuri kama ya leo, yeye Bwana huwa anatafuta tu, Bwana, hivi Tegeta kipi kinaendelea? Kwani kuna nini? Kwani inaitwa kwa ajili ya nini? Na akishuka huwa anapita katikati ya watu ili angalie mwenye shida mponye, amwangalie mwenye tabu amtendee, amwangalie aliyepinda mnyoshe, amwangalie aliyekata tamaa amuinue tena. Yuko hivyo. Walipopiga sifa sana, ila ni za Kifilisti, wanasifu. Akaja kwa sababu kelele zile anazipenda, akashuka anapita kwenye kelele ile ile ile, anakuta mtu wake yuko katikati ya adui zake. Sema nilikuwa natafuta namna ambavyo tunaweza kuongeza manguvu nguvu yetu yale. Biblia inasema Roho Mtakatifu akaja juu ya Samsoni kwa nguvu. Halafu Samsoni akaangalia angalia, baada amefungwa, akakoa tu zikakatika zile kamba. Halafu angalia, hamna chochote hapa, nishike nini hapa nimalize mtu? Akaliona taya moja la punda tu, akalinyanyua lile, anawaangalia jamaa, anapiga mkubwa wao, piga mdogo wao, piga rafiki yao, piga jirani yao, piga ukongoto, piga kwenye ugoko, piga kwenye visogo, piga kwenye migongo, piga visigino, anapiga. Cha ajabu ni kwamba wamepigwa 500, 1500 wanasubiri. Wanasema wala hawajafanya mazoezi, subiri atufikie sisi. Hiyo ndo nguvu ya Mungu. Sasa unajiuliza, tangu umeokoka kuna baadhi ya wachawi bado wanasogea kwako. Mungu anatafuta ili kusudi baadaye akianza kupiga mtu apige mpaka apige kwa jina la Yesu. Mtu anaweza kushawishika kumdharau mtu mwingine kwa alivyo, lakini kabla hujamdharau waze sana kwenye kesho yake ikibadilika, je? Kwa sababu kuna mtu hana ujasiri wa kumface mtu mwingine leo kwa alivyomtendea jana. Yaani kuna namna alivyomtendea jana inamfanya leo hana namna ambavyo anaweza kumsogelea hata kumwomba msaada. Anaweza kutuma watu wengine kwamba nendeni mkaongee naye, kwa sababu mimi nilishaboronga pale. Kwenye kila kesho ya mtu kuna namna Mungu alivyoiplani, lakini namna alivyoitengeneza ameiweka kwa namna ya kwamba dunia itakapoangalia isione uzuri kwanza, ione upumbavu, ili kusudi unapokuwa unamwambia mtu pumbavu, watu wote wakuelewe kwamba ni kweli huyu ni wa kutukanwa. Lakini je, Mungu pia anaona hivyo? Atakusapoti kwenye hicho? Namna mambo yanavyoonekana duniani sivyo alivyoyasema yako hivyo mbinguni, yako tofauti. Mara nyingi sana Biblia imewaonesha watu ambao dunia iliwadharau, Mungu ndiye aliyowaita. Wale ambao wanaonekana si kitu, hawafai. Na hata mtaani kwenu kuna anayechechemea leo, haijagaranti kwamba atachechemea milele. Anaweza kuamka asubuhi miguu inalingana, ila kwa sababu umemzoea yeye huwa anachechemea, ukamtukana tena, kumbe sio wa kutukanwa siku hiyo, ameshasimama vizuri na anatembea. Akisema ni ya dunia, maana yake ni kwamba ni kwa jicho la dunia, kwa jicho la mwilini, kwa jicho ambalo si la Bwana. Ukiangalia ni mapumbavu tu, lakini heti hayo hayo ndo ameyachagua yeye ili ayatumie kuaibisha wenye hekima.
Tena Mungu alivichagua vitu dhaifu vya dunia ili aviaibishe vyenye nguvu. Tena Mungu alivichagua vitu vinyonge vya dunia na vilivyodharauliwa, naam, vitu ambavyo haviko, ili avibatilishe vile vilivyoko. Mwenye mwili awaye yote asije akajisifu mbele za Mungu.
Maana yake ni kwamba unaona Mungu anasema hivi, yale yote ambayo unategemea kwamba huyu ndo awe, ndo awi sasa.
Na yule ambao unategemea kwamba hawezi kuwa ndo anageuka kuwa. Ni akili ile ile ya mzee Yese kwa wanaye. Ukimwambia tu hapa, unaona tu ni nani ambaye anaweza kufanikiwa, hawezi kumtaja Daudi. Anamtaja Shama, Abinadabu, anawataja marefu marefu. Ukimwambia ni nani hapa ambaye unadhani tu kwako amefanikiwa, kwa sababu kila mzazi ukimuuliza atakwambia kwa watoto wake ni yupi amefanikiwa. Una uhakika hicho unachokiita mafanikio umetumia ufahamu upi, akili ipi? Kwa sababu kuna mmoja ambaye yeye kwenye chakula haitwi, kwenye mambo mazuri haitwi, kwenye mipangilio haitwi, kwenye ushauri haitwi, bila kujua tu kwamba inawezekana yeye ndo ana destiny kubwa kuliko wengine wote. Na hata vile kuwa dhaifu dhaifu vile, inawezekana kuna siri ya kesho ndani yake ambaye imewafanya watu wote kwanza wamdharau, wamhesabu si kitu, ili Bwana atakapokuja kumnyanyua sasa, kila mmoja afunge mdomo wake asijisifu mbele za Bwana, kwa sababu waliyekuwa wanategemea awe hakuwa, na waliyemdharau akatokea. Haleluya! Unashangaa tu umeokoka, familia nzima imekuhesabu kwamba huyu tumepoteza. Na hata kama mzazi labda baba anakuwa anaongea na wazee wenzake, anasema mimi nimejaliwa na watoto watano, mmoja yuko huku, mmoja yuko huku, na mmoja hivi amechanganyikiwa, anazungukaga makanisani. Huyo sasa si unajua kazi yake Mola haina makosa, nitafanyaje? Anasema yeye tu makanisani, si ulokole ulokole, usiku anaamka kuomba, kwa kweli basi tu sasa utafanyaje? Ila wale wanne wako sawa kwa akili yake. Anaowaita wako sawa, wako sawa kwa sababu wanafanya kazi maeneo fulani, na wakipata mshahara wanamtumia hela na zingine wanakunywa pombe. Hao ndo wanaita wako sawa. Mungu akiwa anaangalia kutoka mbinguni, anaiona familia hiyo, yule anayeitwa hana akili ndo wa kwanza kwenye haya mambo, na kimsingi hata kale ka kidogo anakoomba ndo kanawafanya hao watulie, wawe sawa. Kuna mtu ambaye huna fedha, ila wewe ndo umeshika ile familia ili isiangamie. Maombi yako tunapoomba, Baba namfunika na yule mama, namfunika na yule dada, namfunika na shangazi, namfunika na mjomba, ndo anapatia kiburi cha kukutukana. Kiburi cha kukutukana anakitoa kwenye maombi yako. Ndio maana wakati mwingine Mungu anasema nilipowapuuzia walinyauka. Yaani ukaamua tu kwamba siombi tena. Yaani utazika mfululizo kwa sababu tu wewe ndo mkono wao wa kukingia. Yaani wewe ndo umewekwa pale. Ina maana dunia itakuona huna akili, ila mbele za Bwana wewe utaonekana una akili kuliko wengine. Nimesoma Biblia leo nikaona Yesu amewaita wanafunzi wake, akaanza kuwafundisha pamoja na makutano. Wakati anafundisha, neno lake lilikuwa na nguvu kiasi kwamba hamna wa kunyanyuka kwenda kula chakula. Watu wote wametulia. Alafu kwenye utulivu ule ndugu zake wakaja wanamtafuta huko akisema amerukwa na akili, wamekuja kumkamata wamrudishe nyumbani. Huyo huyo ambaye anadeliver somo la kumfanya mtu tu hata chips asikie harufu yake zikiwa pembeni, hataka asikilize tu neno. Ila kuna akili ya mtu mwingine anasema tunamtafuta ndugu yetu, anatembeaga na watu 12, sio anaita mitume, wako Kapernaumu, sio wako Galilaya, wako wapi? Amerukwa na akili na anao jamaa zake punguani 12. Ajaje nyumbani siku nyingi na nguo aliziacha pale. Ana kanzu lake moja tu. Maana siku hiyo tuliona sijui na vuka mpaka ng'ambo, sijui yuko wapi, sijui kwa glasi kule na anagombana na wafuga nguruwe, sijui baadaye yuko wapi. Ni vurugu vurugu tu, ila tumekuja kumkamata ili tumrudishe wapi? Nyumbani, wamfunge. Hawajakwambia tu. Lakini zitafute habari kuhusu wewe kwenye familia yenu, utasikia wanavyosema. Ukiokoka tu namna yako ya kuongea isinabadilika. Unaanza kuona kwa jina la Yesu nyingi, na kabla ya kuomba tu unaanza kutabiri, naweka malaika kwenye kona. Sema si umeona? Si umeona malaika anawekwa kwenye kona? Nazungusha malaika kila sehemu. Angalia, dini zinaharibu watu. Nasikia namfunika kila mtu kwa damu ya Yesu. Damu ya Yesu inatumika kufanya hivyo. Nasikia ninaamuru kwa jina la Yesu, mchawi yote atakayekuja usiku naweka panga wazi. Msikie. Na ndio maana tu watu wanasema, kama unataka kuomba wewe nenda kule bwana. Wanajua una akili. Ni ile heshima tu kidogo, hawezi kuambia tu kwamba mwenzetu moja hapo ya sababu kwa nini hawezi kuomba na wewe ndio hiyo nimekwambia leo. Na wakati mwingine wanaweza kuona tabu kukutambulisha wakiwa na wenzao. Hawezi kusema unasali wapi, kwa sababu inaonekana ni upumbavu unakosali, ni upumbavu unachokisoma. Lakini huwa kazi yetu kwamba wewe ukipiga magoti tu unasema Bwana msaidie na fulani na fulani, ili apate kiburi cha kuongelea. Namuongelea mtu ambaye dunia nzima inamuita pumbavu, na Mungu anasema huyu ndo mwanangu mpendwa ninayependezwa naye, msikilizeni, ambaye ndugu zake wote wanasema amerukwa. Huyu aliyerukwa na akili anawauliza Petro na wenzake, na ninyi mnataka kuondoka? Wasema we, tutoke kwako twende kwa nani? Kwa maana kwako kuna namna ambavyo tumegundua kuna kitu ambacho tutakapoenda hatutakikuta. Utakapomaliza kumwomba Mungu, anza mahusiano mazuri na watu ambao wanakuzunguka, kwa sababu mwisho wa siku Bwana atatumia watu hao kuyasaidia maisha yako. Kimsingi majibu ya maombi yako yako ndani ya watu unaokaa nao. It is very rare.
Mtu kutoka Marekani ametumwa kwa ajili yako. Wengi ni wa hapa hapa. Humu kuna mtu anafahamiana na wakubwa ila hawabandiki usoni. Na anavyoonekana ni wakudharauliwa kwa sababu ana viatu vile vile tangu umemwona. Ana shati lile lile tangu umemwona. Nywele staili yake ni ile ile tangu umemwona. Lakini kuna mtu anafahamiana naye ambaye anaweza kuconnect naye ukatoka. Ila sasa amekaa wa kudharauliwa. Anasema ni nani aliyesadiki habari tuliyoileta? Na mkono wa Bwana amefunuliwa nani? Kwa sababu mbele za watu alionekana amedharauliwa na hakuna mtu aliyekuwa na uwezo wa kumtazama uso, bali alizichukua dhambi zetu, aliuchukua uovu wetu. Kwa kupigwa kwake ni pamoja na waliomdharau. Alipokuja kutoa msaada, lakini kakitokea hivi, huyu si mwana Yusufu. Jamani, wasikia tu serikali mdhibiti hao wauni. Serikali inabidi toe tamko, waziri wa mambo ya ndani uko wapi? Toeni tamko. Sababu kuna kajamaa kamoja kametoa watu kwenye uvuvi, kanashinda nao. Watu wameacha familia zao. Kuna mtu tunamjua anaitwa Petro, ameacha mambo yake ya kuvua, anafuatana nao kajamaa kana smartness kwenye kuongea paka kamemtenga na familia. Kuna jamaa mwingine alikuwa tu ni basa wa shule fulani, kanaenda naye anaitwa Yuda, kamemchukua na mwingine kule sio anaitwa Yohana, kanao ila kanawaambia tu kwamba kwenye chakula kanawapa watu wengine chakula, wao kanawapa makombo, wakagawana makombo 12, kila mmoja kikapu chake kimejaa mifupa ya sato. Mkamata ananyanyasa watu, anatesa watu tangu siku zile mpaka leo, iko hivyo mpaka leo. Dunia ina akili ile ile, ina ufahamu ule ule, na haijawahi kuyabeba mambo ambayo yanamhusu Bwana, haijawahi kuyabeba. Na ndio maana desturi nzuri, wakati mwingine tu unamuuliza mtu, je, una habari yangu yoyote nzuri? Ambie wewe, nimeota umefanikiwa. Ah, wow. Au siku endelea kuniombea. Je, ufahamiani na mtu yoyote TRA? Ah, imeisha hiyo. Chukua hii namba kampigie, yuko pale. Ila usoni ipo hapa, haipo. Kanapishana nayo kumbe tu. Na huyu anaye namba anayokupa ni ya mume wa shangazi yake. Ukienda bwana unatoboa. Ila kenyewe kaliva hakana kazi, na hata TRA sio kwamba kako pale kufagia. Akaenda ila kanafahamiana na mtu yuko pale. Tunapomaliza kuomba, hebu tu relate, si ndio? Unaongea na huyu, una interact na huyu, unafahamiana na yule, unamuuliza yule, unamuuliza yule. Humu ndani utakuta una majibu yako ya siku nyingi yako humu. Biashara inaanza baada ya ibada. Wateja wanatafutwa baada ya kuabudu. Washirika wanapatikana baada ya kumsifu Bwana na kumwabudu Bwana. Ada unayoitafuta, shule unayoitafuta, kimsingi hata mchumba ambaye inabidi akuoe, mtakutana ibada ikiisha, kwa sababu sasa hivi kila mmoja amefocus kwa Bwana. Tukimaliza Bwana, tuna focus on each other. Kila mmoja sana anaanza kuangalia mwenzake, napata nini kwake, ana namna ambavyo nitakuja kufanikiwa kupitia yeye. Wacha niongee naye vizuri, wacha nirate naye vizuri, wacha nimsalimie vizuri. Asiponisalimia vizuri, shauri yake. Ila nimefanya sehemu yangu mimi mwenyewe, nimemaliza, sina cha kudaiwa kuhusu mtu yule. Hakuna mtu atakayenishtaki anasema una kiburi. Hapana, nilimsalimia. Hakuna mtu atakayesema tusimtambui. Hapana, tulikuwa wote pamoja. Joshua chapter 2, tutasoma mistari kadhaa hapo. Hebu rudia mstari ambao una neno la kutisha.
Yoshua mwana wa Nuni akawatuma watu wawili kutoka Shitimu kwa siri ili kupeleleza.
Kwa siri. Ndio.
Akawaambia, enendeni mkaitazame nchi hii na Yeriko.
Na Yeriko.
Wakaenda wakafika nyumbani kwa kahaba mmoja, jina lake aliitwa Rahabu, wakalala huko.
Dada Rahabu kahaba. Okay, mmeiona. Salimianeni muondoke. Mkaingia, mkalala. Ina maana mlango ukarudishiwa. Okay, aliyewaona bado ni upelelezi. Kama mnataka sehemu watu wana interact, si kuna migahawa kama mamalishe? Si mtafute kijiwe fulani ambacho huwa kina maneno sana, mkakae pale mpeleleze. Alafu huyu kahaba ni tofauti na wengine wote. Yeye anaitwa kahaba wa Yeriko. Ina maana top wao mji ule chuma inaitwa Rahabu. Yaani kwenye mji ule kama ujuani na Rahabu, ina maana kwamba nyumba yake iko bize na kutoka, wanaingia na kutoka. Yaani wanaingia na kutoka. Ina maana hata wana wenyewe walikaaga muda kwa nje wanasubiri zamu yao. Wakaingia wenyewe, sio masaa mawili, sio lisaa, sio nusu saa, wakalipia huduma ya siku nzima na usiku wote. Ikabidi walale mle mle ndani. Akitoka atakuhubiria, huyu asikili asema na atoe mfano tu. Jana tulikuwa Yeriko, tukaonana na Rahabu, tukalala kwake. Basi Rahabu hajazaliwa peke yake. Rahabu ana ndugu zake, Rahabu ana wajomba, Rahabu ana mama yake, Rahabu ana baba yake, Rahabu ana dada zake, Rahabu ana kaka zake ambao hawawezi kuthubutu kusema yeye ni ndugu yao. Kwa alivyo, kwa kazi anayoifanya, kwa tabia aliyonayo, huwezi kusema Rahabu ni dada yako. Ni mpumbavu wa dunia. Familia ile imejitenga naye, yani hawezi kusema tu kabisa kwamba tuna rafiki yetu au ndugu yetu anaitwa fulani. Kuna baadhi ya watu hapa huwezi kutajwa kwenye familia yenu.
Mfalme wa Yeriko akaambiwa kusema, tazama, watu wawili wa wana wa Israeli wameingia humu leo usiku ili kuipeleleza nchi.
Ehe. Maana yake tunaweza kukubaliana kwamba Rahabu anafahamiana na mfalme, na mpaka anaweza kureact kwamba kuna wageni wameingia kwako siku ya leo, ninaomba utupatie hao watu. Yani kwa saizi ya Rahab, sio kwenye saizi ya kwamba labda ni mheshimiwa nchi ile. Yani kwenye ubovu wake mpaka watu wanamjua, yani ni umaarufu kwa jambo hilo, mpaka ameitwa kwenye cheo chake ni Rahabu kahaba.
Yule mwanamke akawatwaa wale watu wawili akawaficha, akasema, naam, wale watu walikuja kwangu, lakini sikujua walikotoka. Ikawa kama wakati wa kufungwa lango la mji, kulipokuwa giza, watu wale wakatoka, wala sijui walikokwenda.
Ndio. Ina maana huu ana seti namna ya kuwaokoa, ila anao ndani hawa watu, anao mle ndani, ila anamuelezea mfalme kwamba ni kweli walikuja, lakini walipomaliza shughuli iliyowaleta niliwaruhusu kama wengine wanavyokujaga na kuondoka. Wameondoka, na wakati lango linafungwa walikuwa wameshatoka, hawako kwenye mji huo, wafuatieni nje ya Yeriko kule mtawapata. Ina maana anawapoteza watu waondoke ili kusudi hawa wawe sawa. Ina maana wale wote ambao wamenyoka kwenye mji ule hawakuweza kuwasaidia wapelelezi wa Bwana, ila Rahab aliweza kuwasaidia wasife ili waitimize kazi ambayo Mungu ameifanya. Maana pamoja na kwamba ni kahaba, ila angalia hapa anaifanya kazi ya Mungu na Mungu anajua.
Wafuateni upesi, maana mtawapata. Lakini yeye alikuwa amewapandisha darini,
Ina maana huyu ana gorofa kwenye nyumba yake, si ndio? Ina maana kwamba ana huduma za hapa na kwa juu. Yeye akawa amewapandisha kwenda darini juu, kafunga kule.
akawaficha kwa mabua ya kitani aliyokuwa ameyatandika juu ya dari.
Ndio?
Basi hao watu wakawafuata kwa njia iendayo Yordani
Ina maana wakatoka pale, wameachana na Rahab, wanaenda kuwatafuta kama alivyowaelekeza. Ndio?
mpaka vivukoni. Na mara wale watu waliowafuata walipokwisha kutoka, wakalifunga lango. Tena kabla hawajalala, akawaendea juu darini, akawaambia wale wanaume,
Ina maana sasa ameingia ndani ili aongee na hawa ambao wamekuja kupeleleza mji, si ndio? Utakuja kugundua kwamba Rahab pamoja na ukahaba, ila ana baadhi ya taarifa za kimungu. Yule unayeweza kumdharau kwa sababu ya sifa aliyopakwa, ila bado ana kitu ambacho nchi nzima haina, na ana taarifa ambazo hata waliokuja kumpeleleza hawana. Atawaambia hapa,
mimi najua ya kuwa Bwana amewapa nchi hii.
Wewe si kahaba bwana, umejuaje kwamba Bwana katupa nchi? Kwa sababu wale wote ambao wanaitwa Wayahudi wenye Mungu hawajafika Yeriko bado. Tumetuma wawili tu. Wewe umehubiriwa na nani? Anasema niko hapa, lakini ndani yangu ni kitu ambacho hata sikielewi. Nakuwa nashawishika kumpenda Bwana, ila tu ni tabia ya ukahaba imenifunga, lakini nashawishika kwamba hata mimi ni wa Bwana. Na ndio maana unapokosea usiondoke nyumbani mwa Bwana. Tulia hapo, Mungu akutengeneza akubadilishe tena. Inawezekana tuna tabia za Rahabu zile zile, lakini ukiendelea kuwepo waweza kuokolewa. Kesho ya mtu ina siri kubwa. Kuna mmoja sasa hivi ni mwaminifu sana kwenye kesho ni vituko, na ni rahisi sana kunyosha kidole. Wewe unaonyoshea vidole, kesho wanatubu, wananyooka. Aliyesimama na ajiangalie, kwa sababu hata walioanguka walikuwaga wamesimama. Hamna mtu alianguka akiwa ameanguka. Anakuwa amesimama ndipo anaanguka. Ina maana anaweza akasimama alafu wewe ikawa zamu yako.
Mimi najua ya kuwa Bwana amewapa ninyi nchi hii, na ya kuwa hofu imetuangukia mbele yenu.
Hiyo hicho kinachoitwa mimi najua ndio hicho hicho kinaitwa I'm convicted, nashawishika. Yaani ule ushawishi si ni sauti ya Mungu niliwaambia? Yaani Mungu alishamhakikishia mimi najua Yaani hata kuwapokea ninajua, hata kujihatarisha mpaka nikamdanganya mfalme najua, hata kuidanganya nchi hii ya Yeriko nikawaficha mimi najua. Utakaposhawishika mtu fulani anaenda sehemu, dandia sehemu, ili isikupe shida kuomba appointment baadaye. Daudi alipoangalia wale waliokuwa wanamsaidia, ikabidi yeye mwenyewe tu aweke kuwa mashujaa na wakasomwa kwenye Biblia. Anasema hao ni watatu, na kati ya watatu hao siku moja Daudi alikuwa na kiu ya maji, akasema tu jamani, nani anipatie maji tu, yani ya kisima cha Bethlehem. Mijamaa mmoja akasema hivi, huyu mfalme ana shida kweli, lakini wacha sisi tujihatarishe ili kwenye kesho yake tuwe karibu. Wakajitia nguvu, wakaenda, wamepigana na Wafilisti mpaka wamefika kwenye kisima, wamechota maji wakayaleta. Wasema maji haya hapa mzee, kunywa, ondoa kiu, upige kazi
Na ya kuwa wenyeji wote wa nchi hii wameyeyuka mbele yenu. Maana tumesikia jinsi Bwana alivyoyakausha maji ya bahari ya Shamu mbele yenu hapo mlipotoka Misri.
mbele yenu.
Tena mambo hayo mliowatendea wafalme wawili wa Waamori waliokuwa kwa ng'ambo ya Yordani,
Ana taarifa huyu.
yaani Sihoni na Ogu, mliowaangamiza kabisa.
Hizi taarifa zote huyu mama anazo, ana rekodi za matendo makuu ya Mungu. Ina maana huyu inawezekana tu anafanya hiyo kazi, afu akimaliza anaanza kusoma Biblia, anayapitia matendo makuu ya Bwana na anashawishika, Bwana, kuna siku nafikiri nitatoka gereza hili. Na ndio maana unaangalia kitu cha ajabu, eti Mafarisayo wanamshutumu Yesu kwa kwenda kwa Zakayo. Yesu amekaa, alafu mwanamke kahaba akaja akafika kwenye miguu yake. Yesu hatoi miguu, eti akachukua kile kichupa cha perfume akakivunja akakimwaga kwenye miguu yake. Yesu hajatoa miguu. Yesu ni Mungu, anajua huyu kazi yake ni nini. Perfume ameipataje huyu? Kama si shughuli hii ameipataje huyu? Okay, kaimwaga. Yesu hajatoa miguu, nywele ndo anafutia. Eti alafu akamaliza, miguu ya Yesu ikabusiwa. Inashawishika kudharau, inashawishika kusema huyu mwanamke huyu ndiye aliyetajwa baadaye kwamba na wanawake kadha wa kadha waliomtumikia Yesu kwa mali zao, na Magdalena aliyetokwa na pepo saba. Yeye alipomaliza kusamehewa akaenda kufanya kazi, akafunguliwa, akapata fedha, akarudi kwenye huduma ya ili ya support ministry. Wakati mwingine huyu mwingine anayekosoa anakosoa na haweki kitu, ila kazi yake tu kupomoa tu mawe tu. Toka hapa, unajisogeza karibu. Huyu amejua kwamba mimi nilikuwa kahaba nikasamehewa. Yesu baada ya hilo tukio, na watu wamesema sema sana, anaangalia watu, hili jambo wamelichukuliaje hawa jamaa? Asema Petro, kulikuwa na mtu mmoja. Asema kulikuwa na mtu mmoja ana wadeni wake. Kwa sababu anadhibiti yule atakayeongea sana. Mmoja amesamehewa shilingi 100 na mwingine kasamehewa 300,000. Hivi unafikiri wewe Petro nani atapenda zaidi? Yule wa 300,000. Huyu alikuwa kahaba ila amesamehewa leo. Huyu atapenda zaidi. Anasema maana huyu atanifuata zaidi. Akakria notion mbaya ndani ya moyo wa Petro. Ila hiyo akili ya Mungu inayomfanya Zakayo akiwa amekaa pale anasema hivi, jamani, mimi kama nimewahi kumdhulumu mtu namlipa tena mara 4. Yeye Yesu hashughuliki na hayo mambo tena, anamwambia hivi, leo wokovu umeingia nyumbani mwako, songa mbele. Kuanzia siku ile ni mtu wa Mungu. Akitoka nje Zakayo, kumbuka kuna watu ambao aliwanyang'anya vitu kanisani, inabidi wamwangalie. Ni Sauli huyu namuita Paulo, ambaye anaua watu. Alafu siku moja yeye ndo mhubiri, ameshabadilika. Akiwa mhubiri yuko madhabahuni, anasema somo letu la leo neema ya Mungu. Alafu kwa neema ya Mungu anasema hivi, hata mimi mwenyewe niliwekwa kwa ajili ya siku ya leo. Na wale ambao ni wajane aliua waume zao wapo hapo. Anasema eti nimewekwa tangu misingi ya ulimwengu. Ili binti yangu alikuwa mwombaji, ulivamia kanisani kwao, ukamkata mapanga. Leo unanihubiriaje? Akili ya Mungu iko mbali kuliko akili zetu.
Na mara tuliposikia hayo, mioyo yetu iliyeyuka, wala haukusalia ujasiri wowote katika mtu awaye yote kwa sababu yenu. Basi sasa nawasihi, niapieni kwa Bwana, kwa kuwa nimewatendea hisani, ya kwamba ninyi nanyi mtanitendea hisani nyumba ya baba yangu.
Ninyi nanyi. Anaombea nini Rahabu? Nyumba ya baba yake ambayo yeye inamkataa, inamchukia, haimtaki. Ila alipopata opportunity ya kuomba, anaiombea familia yake isije ikaangamizwa, ili iokolewe. Haimtaki ila anaiokoa. Ni huyu ndiye anayedharauliwa, ila mbele za Bwana ana thamani kuliko wote, maana hata kutajwa hawajatajwa. Baba yake, mama yake, shangazi yake, hatuna muda wa kuwafahamu, ila tuna muda wa kumjua mtu Aliyewaombea wakasaidiwa, ingawa ana sifa ya kudharauliwa mbele za hawa watu, wala hajiwazie. Kila mmoja akishaokoka maombi yake yote tu anamwombea dada aokolewe, dada aokolewe, baba aokolewe, mama aokolewe, babu aokolewe, shangazi aokolewe, mume wangu aokolewe. Unayemwombea sasa. Sasa nimekuja kukuambia kwamba usimkatie tamaa. Inawezekana ndani ya kesho yako wewe umewekwa leo kuwa lango la wokovu wa familia yenu. Kutangulizwa kwako kuna siri kubwa. Kwenye familia yako kuna watu ambao wamenyooka kuliko wewe, ila mbele za Bwana wamepinda pinda hivi na wewe huoni. Ila wewe ambao unaonekana tu na makona mengi, matatizo mengi, tabu nyingi na tabia mbaya mbaya, lakini Bwana leo amekuleta kanisani, akakufanya kuwa wake na akakuokoa, akakusafisha. Una kazi nyingine mbele yako, kuwaombea ndugu zako. Petro, Petro, shetani anakutaka apate kupepeta, lakini mimi nimekuombea. Utakapookoka saidia ndugu zako. Leo ukiokolewa, saidia ndugu zako. Ukimjua Bwana, saidia ndugu zako. Wanakudharau, wataje mbele za Bwana. Hawakutaki, wataje kwenye maombi yako. Hawakusalimii, piga magoti waombee, ukijua kabisa ni Rahabu kahaba, ila mbele za Bwana wewe unaitwa mwokozi wa familia.
Tena nipeni alama ya uaminifu ya kwamba mtawaponya hai baba yangu na mama yangu
Anawataja majina, baba, mama.
na ndugu zangu wanaume na wanawake na vitu vyote walivyo navyo, na kutuokoa roho zetu na kufa.
Upendo gani? Sema nipewe tu alama ya uaminifu. Watajikuta Yeriko nzima imeangamia, alafu wao wako salama. Alafu atasema hivi, unajua imetokea bahati kwamba sisi mambo mengine hayajatufikia. Huku asijue kuna mtu mmoja tu ambaye amewakinga wapelelezi wasiangamize kwao, na kwa sababu tu hawajui kama huwa yanatendeka hivyo, huyo mtu hatasifiwa, hatatambulika, anaendelea kudharaulika. Lakini kimsingi kama wewe ndo peke yake umeokoka kwenye familia yenu, mizinga yote inayopigwa kwenye familia yenu inaanzia kwako kabla haijawafikia. Ukitoa msaada kwa mtu aliyefungwa akafunguliwa, yule aliyemfunga huwa anakuja kwa aliyefunguliwa kuangalia kipi kimempata. Anakuta pale kuna msaada umetoka, anaanza kufuata msaada ulikotoka mpaka anaufikia ule msaada, anakukuta wewe. Ile kuokoka afu kaanza kuexperience magumu ambayo mwanzoni hayakuwepo, ni kwa sababu channel ya kushambuliwa imebadilika. Lolote la mtu unayemwombea wanajaribu kuangalia kwa kurudi nyuma kuja kwenye solution, anayesaidia hapa ni nani? Na ndio maana yule anayewalipia wenzake ada ajiandae kushambuliwa kifedha. Yeyote anayesaidia wenzake kusoma anajibanabana, analipa ada, hatashambuliwa sehemu nyingine kwenye kipato, asubiri mashambulizi, kwa sababu hao wamefungwa fedha isije kwao, ila wanamwona mtu mmoja ana kiherehere cha kutaka kuwasaidia. Ina maana wanaweza kuamua tu kuachana na hawa wakapiga huko ambako msaada unatoka, wakijua tu kule patakauka tu na huyu ataanza kuexperience matatizo. Maana ni kwamba yale matatizo fulani ambayo unaona una experience baada tu ya kuokoka, sometimes yanatokana na namna ambavyo umepiga hatua kusaidia, kuombaomba sana. Mpaka wakati mwingine unaandika kwenye listi, unaanza tu namwombea fulani leo na fulani na fulani na fulani, hao wote wafunguliwe. Unavunja utasa, vunja kuharibu mimba, navunja umaskini, navunja tabu, navunja shida zote walizonazo, ninawaokoa mbele za Bwana, nawaondoa kwenye mitego, naondoa kwenye mapando. Yule aliyewaweka baadaye anakuja, vipi? Kwani ukiokolewa haitoshi? Wewe si uko sawa? Nini nini, babu babu, bibi bibi, nakuhusu nini? Sikia mshale wa hapa. Nakaa sawa tu pale kazini, hatukutaki. Toka. Yule ambaye alikuwa ameenjoy tu kipato kako kadogo kwa sababu kakubwa ni shida kwake, amegundua umeanza tu kumtafuta Bwana zaidi ili upate zaidi. Ameanza kushughulika na strength yako iko wapi. Ina maana unapoona cha hivyo na wewe unaongeza kingine, napiga zaidi, navunja zaidi, waokolewe zaidi, wafunguliwe zaidi. Hapo naanza kabisa, adui wa baba yangu ambaye namfungua afu nakuja kwangu, ukija kwangu utanikuta tu adui wa watoto wangu, namshambulia kwa jina la Yesu. Baada ya hapo nashangaa tu ushindi umetangazwa kwa kila mtu. Hicho ndo kinachosababisha sasa baadaye mmoja wanaokuchukia anakufuata kanisani kwa siri, na yeye anakuja tu mbele za watu, unamwona yeye anatoka anataka kuokoka. Mmeshakuwa wawili, pameanza kuwa salama. Baadaye mkiwa wanne, sasa amebaki mmoja, Huyo ni kugusa tu, kwa sababu mko wanne. Hata adui yenu sasa anashindwa, nipige wapi sasa? Pote ni pagumu, pote wamekaa hivi. Afadhali kuwa wawili kuliko mmoja, maana watapata ijara njema kutoka kwa Mungu.
Wale wanaume wakamwambia, uhai wetu badala ya uhai wenu,
Unasikia kauli hiyo ya kipelelezi? Sehemu ambayo ungekufa tutakufa sisi.
ikiwa hamuitangazi habari ya shughuli yetu hii.
Ina maana kwamba wanamwambia Rahab, kama utatunza siri na jambo likakupata, tufe sisi.
Kisha itakuwa wakati Bwana atakapotupa nchi hii, tutakutendea kwa hisani na uaminifu. Ndipo akawashusha kwa kamba dirishani, maana nyumba yake ilikuwa katika ukuta wa mji, naye alikaa ukutani.
Unafikiri imewekwa nyumba hapo bure? Yaani anaokoa waume za watu wasikamatwe. Yaani hiyo kamba ina kazi kwa ajili ya kutoroshea.
Akawaambia, enendeni zenu mlimani, wale wanaowafuatia wasije wakawapata, mkajifiche huko siku tatu. Wao wanaofuatia watakaporudi, kisha enendeni zenu. Wale wanaume wakamwambia, sisi tunataka tusiwe na hatia kwa ajili ya kiapo hiki ulichotuapisha. Angalia, tutakapoingia katika nchi hii, funga kamba hii nyekundu katika dirisha hili uliloteremshia, nawe wakusanye kwako nyumbani mwako baba yako, mama yako na ndugu zako na watu wote wa nyumba ya baba yako.
Baba yako, mama na ndugu zako.
Itakuwa mtu awaye yote atakayetoka katika mlango wa nyumba yako kwenda njiani, damu yake itakuwa juu ya kichwa chake mwenyewe,
Watu wakae nyumbani kwako, kwenye nyumba ya ukahaba. Baba yako mlete hapo, na mama yako mlete hapo, na ndugu zako waje mle mle kwenye ile nyumba ambayo imejaa mashtumu. Na anasema atakayetoka azunguke, sisi tuko mjini, atajua mwenyewe.
na sisi tutakuwa hatuna hatia, na mtu atakayekuwa ndani ya nyumba yako damu yake itakuwa juu ya vichwa vyetu, mkono wa mtu ukimpata.
Ndio. Ina maana anasema yule ambaye yuko kwenye ile nyumba ya Rahab akifariki, damu yake itakuwa kwetu, akiwa anamaanisha kwamba hatutaingia kwako kudhuru.
Lakini wewe ukitangaza habari yetu hii, ndipo tutakuwa hatuna hatia katika kiapo hiki ulichotuapisha. Naye akasema, na iwe hivyo kama yalivyo maneno yenu. Akawatoa nao wakaenda zao, naye akaifunga ile kamba nyekundu dirishani. Watu hao wakaenda wakafika mlimani, wakakaa huko siku tatu. Hata wale waliowafuatia walipokuwa wamerudi, na wale waliowafuatia wakawafuatia katika njia ile yote, lakini hawakuwaona. Kisha wale watu wakarudi, wakateremka mlimani, wakavuka, wakamwendea Yoshua mwana wa Nuni, nao wakamwambia habari za mambo yote yaliyowapata.
Wapelelezi hao wameelezea nini?
Wakamwambia Yoshua, hakika Bwana ameitia nchi yote katika mikono yetu, tena zaidi ya hayo wenyeji wa nchi wameyeyuka mbele yetu.
Mmejuaje? Si waliambiwa na kahaba? Maana yake taarifa ya Rahab kahaba ni taarifa ya Mungu na inafaa kupeleka kwa mtumishi wa Bwana Yoshua. Wapelelezi hawa hawajaomba, hawajafunga, wamefika, wameongea na kahaba. Kahaba akawapa taarifa za mji sawa sawa na ambavyo wangepewa na Bwana. Ina maana ndani ya kesho ya mtu kuna siri kubwa ambayo unaweza ukamdharau kwa jinsi alivyo, kwa sababu kuna kitu hakiko sawa, ila huyo huyo ana jambo linatoka kwa Bwana kwa ajili yako. Kama hawa hapa wangesema hivi, twende kwa mtu ambaye angalau ana neno. Ile nyumba inawezekana kule kulikuwa na manabii, mitume walikuwepo, lakini wakamwendea mtu ambaye kila mmoja anaweza kumdharau na ana neno la Bwana ambalo wengine hawana. Wanalileta, wanasema hakika ile nchi tumepewa. Mmejuaje mmepewa? Tumeambiwa na kahaba tumepewa. Mmejuaje kwamba mioyo ya watu wameyeyuka na wanaogopa? Ni kwa sababu ametwambia. Kimsingi wapelelezi hao wawili hawakuonana na mtu mwingine yeyote zaidi ya kahaba. Kuna mtu anaitwa Sauli ambaye akili yake na mawazo yake na mipango yake ni kutafuta punda wa baba yake, lakini anapomwendea Samueli, anamwendea Samueli kwa sababu tatizo la punda limeruhusiwa na Bwana, ili kusudi Sauli ambaye ni mtoto wa geti kali nyumbani kila siku apate kutoka akapakwe mafuta. Kuna mtu hapa kabisa, yani ni mtu wa dini, familia yao ni ya dini kiasi kwamba siku uliyookoka ulifukuzwa. Ile tu tatizo lenyewe ambalo limekuleta hapa ni punda wako amepotea. Na kuna mwingine ni mgeni wa leo, amekuja anatafuta punda. Leo nikwambie, sio punda tu unaowatafuta, na ufalme pia. Tatizo hata kama tumbo linauma, je, Mungu hawezi kuponya kule kule? Je, kama unaumwa kichwa na umemeza dawa Hazijakusaidia. Mungu hawezi kuponya kule kule. Kwa nini akuruhusu mpaka uje hapa? Bado unasikia kinagonga kweli kweli. Hiyo sio shida. Tafuta Mungu yuko wapi ndani ya tatizo lililokuleta. Kuna upenyo wa Bwana kwenye shida iliyokudrive kuja hapa. Lazima ukitafuta vizuri utagundua punda wamepatikana kabla Samueli hujaonana naye. Na hata wewe umepona, umepona hapa sasa hivi. Ninapoongea na wewe umepona. Ninaposema na wewe umepona. Umepona tumbo, umepona kichwa, umepona macho, umepona miguu, umepona damu, umepona kansa, umepona uvimbe, umepona kisukari, umepona uzazi, umepona ndoa, ndoa imepona, ndoa imepona, ndoa imepona, mahusiano yamepona, miguu imepona, uchumi umepona, fedha umepata, kazi umepata. Punda waliokuleta wameishapatikana. Je, ni punda tu? Kuna jambo lingine. Anasema punda waliokuleta mpaka hapa wamepatikana. Afu swali linabaki, je, yale walioyatamani Israeli wote amewekewa nani kama si wewe na nyumba ya baba yako? Kuna mtu leo amechaguliwa na Bwana ili aheshimishe familia yao. Kuna mtu leo amechaguliwa na Bwana ili leo aanze safari ya kusafisha jina la ukoo wao. Ukoo wao utaanza kujulikana kupitia yeye. Naongea na mtu ambaye yeye anaweza kudhani si yeye, kwa sababu anaijua maisha yake yalivyo magumu, lakini ndani ya kesho yako ipo siri kubwa kuhusu wewe, ambayo safari hiyo inaanza leo kwa jina la Yesu. Naongea na anayeumwa, hicho ilikuwa ni wito tu ili ufike hapa umsikie Bwana wa hapa akupake mafuta kuwa mfanyabiashara, akupake mafuta kuwa kiongozi wa nchi, akupake mafuta kuwa mhubiri wa Injili, akupake mafuta ili uwe nabii wa nchi, akupake mafuta kwa ajili ya familia yenu. Namuona mtu anasafishwa uso wake, ambao uso wake ulikuwa upendwi, anaanza kupendwa sasa. Namuona mtu ambaye amelia sana na amekuja kwa Bwana ili apate jibu lake. Tatizo si tatizo, tatizo ni chambo tu. Kuna jambo kubwa mno ambalo Mungu amesababisha ufike hapa leo ili ashughulike na hilo, ashangaze ukoo wako kwa jina la Yesu. Ewe kesho yenye uzima, yenye uchumi, wenye afya, yenye ndoa, yenye watoto, na kutaka leo kwa jina la Yesu, adui yeyote aliyepindisha maisha yangu, kesho yangu, hatima yangu, natangaza vita kwa jina la Yesu. Natangaza vita kwa jina la Yesu. Ninamkamata kwa jina la Yesu. Wakala yeyote wa kuniharibia ninamnasa, namwangusha, namteketeza kwa jina la Yesu.